Kwa hiyo miaka hii tunayoishi, ambayo katika kila ndoa mbili moja inavunjika, ni kusema ya kwamba zikiwa ndoa ni 100, katika uhalisia wa leo 50 zitavunjika. Na zile ambazo zinaonekana kubaki sio kwamba zimesawa, ziko sawa, hapana. Wengi wanaobaki katika ndoa zao, zile 50% iliyobaki, ukiwauliza sababu sio kwamba wanafurahia kukaa kwenye ndoa, ila utasikia ni kwa sababu ya watoto wake. Ameshindwa kuondoka kwa sababu ya watoto, anajua watoto watateseka, kwa hivyo anavumilia. Si kwa sababu anaipenda ndoa yake, lakini watoto wake. Na wengine kama sio hiyo sababu, ni sababu za kidini, imani aliyonayo. Sio kwamba anaishi na mwenzi wake kwa furaha, ila kwa sababu Mungu aliyemtia moyo. Lakini ile ndoa hali ni ngumu kweli kweli, kwa sababu za kidini mtu amebaki kwenye hiyo ndoa. Na wengine sio kwa sababu ya kidini, lakini kwa sababu za kiuchumi. Kwa hiyo anaona nitaondoka, nitaenda wapi, nitakaaje, nitaishije? Na wengine sio kwa sababu ya kiuchumi, ni kwa sababu za kijamii. Maana wale wanaoachika wanafahamika kama walioshindwa, wanafahamika kama wahuni, wanafahamika kama wana tabia njema. Kuna majina kadha wa kadha katika jamii zetu wanaweza kuwaita. Kwa hivyo inakuwa kama ni wanaonekana ndio hawana tabia njema, wengine wana tabia njema. Kwa hivyo ziko sababu kadhaa, hata zile 50 ambazo hazifiki mahakamani na kupewa hati ya talaka huwa si kwamba ziko salama. Lakini kinachonishangaza, kila kunapokucha watu wanaoa na kuolewa. Na mimi najiuliza, kama ungelikuwa ni msafiri, unasafiri kutoka hapo kwenda Dodoma ama kwenda hapo Shinyanga, na basi ziko, na unaenda kupanda basi ambayo unaambiwa basi hili kila safari zikifanyika 100 linapindukaga mara 50. Utapanda hilo basi? Hutaweza panda hilo basi, kwa sababu linapata ajali mara 50 katika safari zake 100. Lakini kama hiyo haitoshi, basi ikiwa wewe una kesi mahakamani na kwa sababu hauna uzoefu wa mambo ya sheria, wako mawakili, unataka wakili atakayesimama mahakamani kwa ajili yako. Lakini wakili unayefika kwenye ofisi yake, watu wanakuambia hivi, huyo wakili unayemchukua katika kesi anazosimamia mahakamani 100 huwa anashindwa kesi 50. Utamchukua? Mko ama mmetawanyika? Uko nje mpo? Kanisa uko nje hamjambo? Asante. Nani atakayemchukua wakili ambaye katika kesi 150 anashindwa? Utapunguza mwendo.